Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
Tayari? SHILOLE, mambo.
Poa, mambo.
Hiki ni chakula gani SHILOLE?
Makande.
Bwana.
Makande ya kwetu Gunda.
Wanasema watoto wa Dar es Salaam bana kula makande, makande kipengele.
Anaitwa SHILOLE Shishi baby.
Jamani.
Mwaka ukiisha SHILOLE, sijakutia mikononi mwangu.
Jamani.
Mwaka ukiisha. Hem, nisikie.
Jamani.
Ama kangani.
Wewe makande ushe kula?
Makande haya njugu mawe.
MWIJAKU, lakini unajua mwanaume wake wewe na wewe mwanaume MWIJAKU.
Hajaolewa kihalali. Sifa ya SHILOLE moja ninayoipenda, swala la jikoni. Hakuna mwanaume aliyotembea na SHILOLE akakwambia hajui kupika. Ndio maana ukija kwenye hizi Shishi Food zake zote utaona mwanaume wake anaambia anakuja kula hapo. Kila mwanaume wake lazima sifa moja kubwa ya SHILOLE, ukiacha usafi aliokuwa nao na ujuzi wake aliokuwa nao, ambao SHILOLE unajua watu wanatoka huko
Mbona SHILOLE anaona aibu?
Nzega.
Nzega wamelelewa kutunza mwanaume.
Igunga huko.
Lakini siri kubwa ya watu wa Nzega ni jikoni.
Ah, okay.
Achana mambo ya kiuno sio nini, jikoni. Na ndio maana wewe wanaume unawashika kwa sababu ya jikoni. Na ndio maana hakuna mtu anakuja kwa Shishi Food akala asirudi. Uongo kweli?
Nani karudi?
Yaani lazima urudi. Yaani huwezi kuja kula hapa usirudi. Yaani uje kula hapa, SHILOLE akwambia njoo ule, alafu kakaa mwenye jikoni. Unakuja kula. Usiporudi labda utakuwa na changamoto.
MWIJAKU, kula makande.
Na yaona leo nimegundua kwa nini ndugu yangu analalamika anataka kurudi.
He.
Nani?
Ha, ex wake. Bwana mimi
Ah, Romeo. Romeo Uchebe.
Jamani, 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 jamani.
acha sio huyo wa mwanzo.
Jamani, jamani.
Unamjua?
Uchebe.
Acha Uchebe wa mwanzo.
No.
Jamani, jamani.
Nu ndugu yangu, hebu mstiri nu hali yake
Ah, Nuruzwanda.
Jamani, jamani.
mbaya. Hata umpe hata makange ya njegere.
Jamani.
Makande sio makange.
Makange ya njegere.
Ah, makange.
Makande.
Yaani makande makange.
MWIJAKU, makande hayo.
Sio makange bwana.
Kuna watu wana muda mrefu hawajala makande. Mimi nimepika zangu makande leo ngasema nile.
Na
Nimemiss vyakula vya nyumbani.
toka nimezaliwa mimi, nimetoka Kigoma, nimekuja mjini, nimekuja Dodoma. Sijawahi kula makande ya njugumawe.
Ndio haya.
Nimezoea njugumawe kula kwenye futari.
Kwanza MWIJAKU umetokea wapi huko?
Ah, mimi niko Dodoma muda mwingi tu. Nakula bure na lala bure.
Kwa shule au?
Me, unakula kwa SHILOLE.
Ah, hiyo kauli ya BABALEVO bwana.
Jamani.
Mimi nakula bure hapa. Huyu hapa muulize. Nalala Chidiaka. AC Luxury Apartment. Nakula kwa SHILOLE. SHILOLE mimi nalipa kwako.
Au lipo.
Sasa mbona leo hauko na ndugu yako MWIJAKU?
Ah, mimi basi SHILOLE si wa kwangu tayari nishamtoa. SHILOLE hataki watu wanafiki. Wewe unataka wanafiki?
Sitaki.
Hataki wanafiki. Na nikuone naye, siku nikuone naye nakupiga makofi.
Jamani.
Kwa hiyo hutaki kumuona na BABALEVO?
Sitaki SHILOLE, sitaki kuona na watu wanafiki. Mtu we mtu SHILOLE kajipambana, ametengeneza brand yake ya kupika, unaenda kuambia hajui kupika.
Kwa kamfanya nini?
Wewe unaweza kushindana na SHILOLE kupika? Wewe unajua chakula? Wewe
Eti SHILOLE, kwa nini BABALEVO ameamua kufanya na wakati anajua rafiki yake?
sitaki, ndio maana sitaki wanafiki sasa hivi.
Sasa sitaki kuongea chochote.
Wewe unahisi ni kwa nini?
Sitaki, ni roho mbaya. SHILOLE kisha kwa tajiri. Ana Prado, ana hoteli mbili, da hapa na nyingine anafungua Mwanza na Arusha.
Ndio.
Kwa BABALEVO ameona labda koti.
Wivu, wivu. Mama, wivu. Na SHILOLE sasa hivi hamtaki huyu hapa niko naye. Na SHILOLE ameniambia huyu bwana aliokuwa naye akiondoka.
Sasa wivu gani wakati BABALEVO wa kiume huyu?
Ndio wivu wa maendeleo.
Yaani wewe unataka bwana yupi aondoke?
Jamani, umenikaba.
Huyu mume aliokuwa naye, Mungu akimjalia siku akiondoka, akijitela akiachia mashine, nimemuoa
Bwana aondoke?
We.
mke wa pili.
Mimi mume wangu hawezi kuniacha na siwezi kumwacha.
Maneno hayo unasema kila siku na wanaume zako na mnaachana.
Nasema hivi, mume wangu huyu niliye naye siwezi kumwacha na hawezi kuniacha na atanioa.
Kama unampenda kweli, kama unampenda kweli mlishe, mlishe. Kama unampenda mlishe.
Hivi?
SHILOLE utaachika tu.
Ah, siwezi kuachika.
Hiyo ni kawaida yako.
Mbona unamwombea mabaya tena?
Never.
Sasa usikama Harmonize tu. Mwe mahusiano ya SHILOLE kama miaka miwili ulala pu.
Ah.
Na safari ukiachika SHILOLE, nasimamia mwenye Shishi Food zote mbili, da hapa na ya Mwanza.
Una wazimu.
Yaani unasimamia kama nani?
Namuoa mke wa pili.
Nani?
Mie.
Wewe una wazimu hebu kwenda mtoni jamani.
Dini, wewe sio Muislamu. Wewe sio Muislamu. Kataa dini, kataa dini.
Mimi sitaki kuolewa mke wa pili na siwezi kuolewa na wewe mwemba.
Kataa dini, unaikataa dini. Kwa hiyo unamkataa na mtume.
Ninaye si mwanaume wangu naye, kwa nini?
Ukiachika
Kwa nini niachike? Unaniombea mabaya?
hiyo kuombea kuachika na kuombea nisikushike.
Ah, jamani mimi.
Kwa sababu hiyo ni siku.
Unaniombea niachike?
Sasa mimi nataka nijiweke. Kanipandisha, kanishusha. SHILOLE nampenda.
Hebu kwenda mimi. Hivi una shida gani?
Mambo ya Shishi Food. Jamani ukija Dodoma, ngoja niwaambie. Ukija Dodoma. Kitu unatakiwa kujua. Mimi situmii nguvu kulazimisha. Ngoja kuna mtu anasema unamlazimisha, unatulazimisha tuje tule. Mimi nifika kila siku tunakula. Mimi kwa mara ya kwanza toka nimeingia duniani, leo ndo nakula makande ya njugu mawe.
Haya hapa.
Toka uingie duniani.
Toka niingie duniani ndio leo nakula makande ya njugu mawe.
Anaitwa Mwija Kumwemba.
Na ni matamu. Hilo la kwanza, lakini la pili, mwanamke jiko. Shilole ana muda na jiko, nisiwafiche. Ana muda na jiko Shilole.
Shilole yuko Dodoma. Kule Dar es Salaam nani anapika?
Sasa amewasha train watu, brand ni kuwa amewatrain watu.
Ishakuwa brand kubwa. Hapa.
Yaani ndio maana umeona watu wengi wanafungua mahoteli wanakuja kuiba wafanyakazi kwa Shilole. Kwa nini? Wanajua mtu alopitia mkononi kwa Shilole anajua. Na Shilole hana roho mbaya. Anawatrain, anambia kama unakwenda unahisi kuna riski, nenda. Ana mgurumu mwingine.
Mwijaku. Hebu
Hapa Dodoma umeona kule jikoni, watu mabinti wadogo wale wanaopika. Hawajazidi miaka 25, 20, 21, 19, 20, 21, 19. Wako jikoni kule.
sawa, Mwijaku. Shilole na Esha Buheti shamaliza mambo yao.
Hawa wote wanafiki, yeye na Esha Buheti hawezi kumalizana. Hawezi kumalizana.
Jamani, baba jamani.
Ugomvi wao hauwezi kuisha kwa sababu wote wawili ni wanafiki.
Huyu baba huyu jamani.
Huyu ni mnafiki, Esha Buheti ni mnafiki. Nyinyi mpo
Jamani.
Unafiki wao ni nini?
Jamani.
wanadanganyana mbele ya media, nimemsamehe. Ukitoka nyuma mimi sikumsamehe. Mara mwingine anasema usije kunizika. Wote wanafiki na hawezi kupatana.
Jamani, hebu jamani.
Kuna kitu ni mligombania. Ila kama sio mwanaume haiwezekani.
Jamani, jamani. Jamani.
Hasira zile zinatoka wapi?
Jamani, huyu baba.
Lazima kutakuwa na mwanaume Shilole. Mimi naomba maji.
Hebu mpeni maji yanyo jamani. Wewe mletea maji huyu baba atakuja kupaliwa maana anaongea sana.
Maji ya GSM.
Mwijaku ni watoto wa Kiislamu wote. Kwa nini unasema hivyo?
Jamani.
Wakitaka waweke tofauti zao, wakae chini kweli, wasitegemee misiba sasa.
Mimi sisi hatuna tatizo.
Shule
Shilole anasemaje?
Acha si hatuna. Mimi sina tatizo na sina tatizo.
Mnafiki, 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 mnafiki. Ageuke nyuma huyu, mnafiki akigeuka nyuma huyu. Hey, usiba we
Shilole geuka left.
Mimi
eti shule ni ya kweli?
ana yule.
sina tatizo na mtu. Sina tatizo na Aisha.
Na sasa hivi mnazungumza na mnapiga simu.
Sina tatizo.
Haya, mpigie simu.
Achana na hayo mambo.
Ngoja, mpigie simu.
Mimi sina tatizo.
Ampigie simu amsalimie kama anataka.
Mimi sina tatizo naye. Huo ndio ukweli.
Mpigie simu.
Haijalishi, lakini mimi sina tatizo naye.
Sasa
Sasa Esha Buheti yeye kapiga.
Sasa ndio ampigie. Yes, yote
Jamani, hebu tumalizane, niacheni nile basi.
kweli. Na kweli kange ile tamu kande.
Inatosha. Basi niache jamani, Mwijaku.
Wewe kauli ya Mwijaku kusema nyinyi wote wanafiki.
Ni kweli?
Mpeni maji ya. Jamani, haya inatosha. Acha utamweza, inatosha.
Nifungulie mdogo wangu.
Mwijaku.
Hawanipumzishagi jamani. Hawa wanaweza mimi siwezi.
Naomba mwambie nipe ubwabwa, mwambie nipe ubwabwa na nyama.
Sasa ndo ndugu zako.
Mpeni ubaba.
Wali na nyama naomba.
Mletee wali nyama.
Wali nyama, fanya haraka.
Mletee kifusi. Haya poa. Jamani inatosha.
Fanya na juisi, na juisi.
Na juisi. Mpe na juisi na matunda.
Wali nyama kifusi na juisi. Alafu nani kingine wanifungie kidogo cha usiku.
Mfungie na cha usiku atakula.
Nifungie kingine. Sawa, sasa hivi
Sije
Mwijaku si
naka.
tukasema na nauli.
utafilisa ofisi sasa.
Wewe mimi nimewekeza hapa.
Na nauli kama nataka na nauli nikupa mapema.
Shilole mama mtoto unaanza kunionga Shilole, sitaki, nina ndoa mwezio changa. Sitaki. Sitaki Shilole.
Nashukuru alhamdulillah yangu imepona.
Sitaki. Sitaki.
Utaki hela Mwijaku?
Hautaki kuokota.
Unanipa hela kama nani Shilole?
Kwa mara ya kwanza nimeona Mwijaku umekataa hela.
Shilole ananipa no atani Shilole mpaka achika hajaachika unanipaje hela Shilole sasa hivi unanijengea picha gani mimi kwa mke wangu?
Ndio umesema achike unakula hela Mwijaku. Mwijaku leo hutaki kuokota Mwijaku.
Sitaki.
Kwa mara ya kwanza unakataa hela Mwijaku.
Sawa Shilole, nipe nishike.
Na hatujawahi kuona.
Nikupe kushika simi hata sitaki.
Sawa. Hamna, niko nakutania, nipe nishike Shilole.
Nani? Unanitania sikupi mimi.
Unatoka pewa nini tena?
Shilole, hiyo hela itanishike Shilole.
Sikupi tena.
Mimi ni dada yangu nakupenda. Shilole ana roho nzuri.
Basi siwezi.
Shilole unayemuona hapa hana kaswende, yani hataki mtu kumpa shida.
Sikupi tena. Sikupi.
Amenyoka zake na biashara yake, hana kinyongo na mtu, na yeye na Eshe wako vizuri.
Nilikuwa nataka nikupe tu.
Shilole nipe hela.
Kakae pale. Nakuja kupea pale.
Shilole ungenipa nishike kabisa.
Nitakupa.
Anaweza akatokea mtu akaleta nyanya hapo akatoka kanunua nyanya.
Nani? Kwa kila kitu vinanunuliwa hapa kwa equipment. Kakae pale nakuja.
Basi sawa, pochi ningekaa nayo pale.
Nitakupa. Mbona kuna ubaya gani?
Sasa pochi ya kiko unakaa nayo tena hela.
Eti, ya mwanaume.
Awe kuna hela mle. Unamjua Shilole? Huyu ni tajiri.
Ah, wewe umekataa hela mara ya kwanza tena.
Hapana, alafu nawe wewe umeniingiza kibaya mpaka nimeikataa hela ile.
Ni wewe mwenyewe.
Sikupaswa kukataa. Sikupaswa
Ngoja sasa anapewa vitu vyote vyote mwekee pale, hata mwisho ataangusha jamani.
hii juisi ya nini? Njoo, njoo. Empa hiyo nzuri inanipa nguvu na mambo yetu ya.
Sawa, ngoja atakuwekea pale.
Weka pale.
Mletee ubaba wale sasa.
Ungenipa nishike kabisa Shilole.
Nitakupa kakae pale Mwemba.
Mwijaku umembo katea.
Alafu nyinyi mmeanza ujaji. Mmeona hela mmeanza kunibadilika. Mmeona tabia zenu. Piga kelele kwa Shilole yake. Wewe. Piga kelele mbili.
Wewe. Wewe wewe.
Aya aya.